Ya mpenzi mtazamaji wa Joez Media, ni mimi Mtumbaji Tanganyika Boy AK99. So today tupo na Rock Nation na kuna topic mbalimbali ambazo tutagusia leo. So cha kufanya kusubscribe na comment pia na kushare na kuturn on notification na kuanza kupata update zetu za kila siku. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari.
Vipi kazi nasemaje?
Mungu anasaidia, nashukuru.
Ya baadhi ya watu wanajiuliza kwa nini kwa sasa hivi wasanii wengi hapa nyumbani focus ambao walikuwa nayo zamani kipindi wanaanza mziki na sasa hivi mbona imepungua kwa kasi sana.
Kusema kweli siwezi nikamuongelea kila mmoja kwa sababu matatizo na changamoto ambazo kila mtu anazipitia nadhani kila mmoja anajijua na anaelewa kwa upande wake yeye. Na nikizungumzia kwa upande wangu naweza nikasema kwamba swala kubwa ambalo linatudondosha sisi wengine na kutunyima muda wa kuwa active sana nadhani ni uongozi.
Na baadhi ya kazi zenu ambazo mnazifanya sasa hivi yani ni kama kwa kubahatisha bahatisha vile, na speed ambayo mlikuwa nayo before na sasa hivi tunaona imepungua, na kwenye channel zenu za YouTube tunaona mnachukua muda sana kwa kupandisha baadhi ya vitu.
Ya, ni kweli kuhusu kuachia kazi kama nilivyosema uongozi, I think utaratibu wa nguvu ya mtu alokuwa nayo ndio huwa inamfanya mtu aangalie ni kitu gani akifanye na ni kwa wakati gani, kwa sababu mfano mimi huwezi kuniambia nije niachie kazi kubwa ambayo sijui kama support yake itakuwaje, alafu nije niachie tu kazi ikae tu kwenye mtandao ili mradi tu nionekane naachia kazi, nyimbo yangu iharibike, ni kitu ambacho mimi siwezi kukifanya. Mimi huwa naachia kazi, najua kabisa kwamba hii kazi naifanya ni kubwa na itasapotiwa nikifanya kideo ikiwa ni kikubwa, promotion iwe ni ya kutosha, hapo nitaachia kazi kubwa. Yeah.
Na kama mnavyoona nyie wasanii wasimamizi wenu ambao ni masapota, ni sehemu gani ambapo nyie wenyewe mnaona hapa ndo wanaanzia kufeli?
Mimi nadhani tatizo ni pale ambapo mtu anakuja kukusapoti kwa maslahi yake cha kwanza, lakini pili mtu anakuja kukusapoti kwa namna ya kutaka yeye ajulikane, ya kutaka yeye aonekane hivyo. Mimi nadhani hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinafelisha sana malengo yao kwetu. Yaani hatupati wale watu ambao wanakuja kwetu kwa nia ya kusema kwamba bana mimi nakuja ni kusapoti ufike sehemu fulani. Yaani tunapata wale watu ambao wako kwa ajili ya maslahi yao wao.
Ya, na hapo tukigusia upande wa management, kwa kuwa baadhi ya management wanadai kuwa kazi ambazo mnazifanya sasa hivi, yani unajikuta amefanya bajeti kubwa afu mapato ambayo atayapata anajikuta ni machache sana, na kazi alivyokuwa anategemea, alivyotoa hela kweli anategemea kazi itakuja kuleta mapato makubwa, lakini anashangaa kazi inakuja kuchukuliwa kama ndogo tu. So hicho kitu wengi wanadai kuwa ndio kinachangia kwa vunja moyo.
Hiyo ni kawaida, yani kwenye kazi usitegemee kwamba kila utakachokifanya kitakuwa na mafanikio moja kwa moja. Mziki ni moja ya kazi ambayo inahitaji sana uvumilivu, lakini pia inahitaji sana kujitoa. Msanii ajitoe, lakini pia uongozi ujitoe kwa asilimia kubwa, na ndio maana ukiangalia hawa ma role model wetu hawa wasanii wa TZ, wengi wao hasa wasanii wadogo huwa wanakaa kimya sana. Msanii anaweza kukaa kimya hata kitu cha miaka miwili mitatu, anatengeneza kazi tu. Akipata kazi kubwa moja, hiyo kazi kubwa moja wanaiwekea nguvu ambayo pengine ingelikuwa ni nguvu ya kufanya hata nyimbo 4, inaenda kwenye nyimbo moja tu. Yani kama ni milioni 5 yote, yani kama ilikuwa ni budget ya kusema kwamba afanye hata nyimbo 10, wanaipeleka kwenye nyimbo moja ili mradi kwanza hiyo nyimbo iende, kwa sababu wanaamini hiyo ikienda kutengeneza mazingira mazuri itaenda kufungua milango ya hizi zingine zote. Hata uje kufanya nyimbo mbovu iwe ni ya kawaida, watu watapokea kwa sababu tayari ushafungua njia. Sasa hawa ndugu zetu wajuagi hivyo, mtu anakutumia hela karekodi nyimbo 3. Sasa ni rekodi nyimbo 3 kivipi, kimsingi gani? Acha nifanye kazi, nikishafanya kazi tuangalie kazi kubwa ni ipi, tuisupport, tuipush iende. Kwa hiyo kikubwa watu wanatakiwa wajue kuwekeza kuliko kitu kingine chochote. Mziki unahitaji sana uwekezaji na mtu hutaki kuhofia kupoteza unapowekeza kwa sababu unajua zitarudi tu.
Na baadhi ya watu sasa hivi wanazungumzia mtaani huko kuwa wewe kwa sasa hivi umeshapoteza management. Hivi hili jambo lina ukweli ndani yake?
No, mimi kwa upande wangu kila mmoja anaweza akazungumza la kwake, kwa sababu kwanza tu mimi sio msanii ambaye nina kawaida ya kuachia kazi back to back. Yeah, mimi najua Ukimya wangu hautokani na ukosekanaji wa management. Mimi uongozi wangu nao, na kinachonisumbua mimi ni kuumwa. Nadhani hata ninavyoongea na wewe hapa tu sauti yangu inavyosikika unaona kabisa kwamba kuna madhaifu fulani, lakini kwa vile sipendagi sana kuyaweka maisha yangu sana kwenye mitandao, afu madhaifu ya mtu naweka kwenye mitandao ni kitu ambacho sicho, lakini binafsi yangu mimi nimeumwa sana. I think huu ni mwezi wa pili sasa hivi niko hivi tunaumwa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko poa.
Ya pia una kauli gani ya kuambia mashabiki zako ambao sasa hivi walikuwa na upo kimya sana?
Kikubwa niwaambie tu nawapenda sana na nina kazi nyingi kubwa. Nadhani kabla ya mwaka huu kuisha nitakuwa na kazi tatu hivi au mbili ambazo nitaachia. Yeah.
Ya na kwa sasa hivi tunasikia kuna shindano ambalo linaandaliwa kama award kwa wasanii hapa nyumbani kwetu, na watu wategemee na wewe utakuwepo pale kwenye hayo mashindano.
Walioandaa matukio yao ndo watajua wao wafanye nini, kwa sababu mimi sijajua utaratibu. Maana kuna sometimes mtu anashangaga tu natumiwa linki uko nominated kwenye mashindano. Kwa sasa unaangalia sasa wewe ufanye nini, na uzuri ni kwamba sio kwamba ni mashindano ya kusema kwamba uangalie ubora wa kile ulichokifanya. Yaani sana sana watu wanaangalia zile kura ambazo utazipata kwenye nini? Kwenye kile kipengele ambacho wewe umekiweka. Kwa hiyo ukibahatika kura zako zikawa nyingi, unapita hata kama nyimbo yako ni mbovu. Yaani hata kama hujaimba chochote yako. Mimi sidhani kama huwa wanaangalia ubora, maana nakumbuka hata mashindano yaliyopita, Hatuachani ilikuwa ni nyimbo ambayo ilipaswa kuchukua video bora, ichukue nyimbo bora pia, kwa sababu ukiangalia nyimbo za watu wengi na hata nyimbo ambayo pia ilichukua nafasi ya nyimbo bora ilikuwa ni nyimbo ambayo kwanza imefanywa na watu wengi, ilifanya timu, lakini ukiangalia Hatuachani kwenye zile nyimbo ilikuwa ni imefanywa na mtu huyo mmoja, afu nyimbo ikawa kubwa, video ikawa kubwa na kazi ikafanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa na kila sababu ya kusema kwamba ingepewa nafasi ya nyimbo bora, lakini kwa sababu kigezo kilikuwa ni tuzo na ni zile kura, ilikosa. Kwa hiyo mimi naamini hata nikiwepo pia kwenye mashindano sio mbaya. Kikubwa ni nguvu ya mashabiki zangu tu iweze kuwa kubwa, tunaweza tukafanya kitu.
Na pia baadhi ya watu kama comment walikuwa wakigusia mziki wa kambini, pale watu walivyoamua kuachana na kuimba mziki wa timu ndo ilikuwa sababu kubwa ya kukwamisha mziki wa kambini kutokupiga hatua kusogea mbele.
Ya, ni kweli kwa sababu siku zote utimu una nguvu sana. Utimu unakuwa na nguvu, lakini pia sisi tunatakiwa tujitambue kwamba tunafanya mziki huku tuna territory yetu. Yaani sisi ni watu ambao tuna eneo letu tofauti na watu wengine. Ndio maana sisi mziki wetu kidogo tunapata views wengi, tunapata watazamaji wengi, sio kwamba ni kwa sababu tunajua sana kuliko au ndugu zetu ambao ndio wenye mziki wao, lakini ni vile sisi tayari tumejitengenezea mazingira yetu na tuna vya kwetu. Kwa hiyo wale wanaotusapoti ilipaswa sisi tuangalie kwamba wao wanataka nini. Kwa hiyo ule utimu tusingeuua kwa sababu ya kuangalia wale wanaotusapoti. Kwa sababu huu mziki wa kila mtu kufanya peke yake huu, na mimi nimeona tu umekuwa ni mziki ambao una faida kwa wale wasanii ambao walitengeneza majina yao kama mimi, akina Follow, akina Nyago, akina Diki, akina Kizo Boy. Kwa hiyo unajikuta kwamba hao ndio wasanii ambao wanafaidi kwa sababu tayari walikuwa washakuwa na majina. Lakini wasanii wadogo mimi nadhani wana vipengele sana kuweza kuibuka. Yaani ile kusikika na kuonekana kwa haraka imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii wadogo. Yeah.
Na kama pendekezo, kwa nini nyie watu ambao mlikuwa mshakuwa na jina na mlikuwa mshapiga kidogo ya hatua, kwa nini hamjaribu kufanya hata baadhi ya ngoma na wale madogo ambao walikuwa wanasikilika, lakini baada ya kuachana na mziki wa timu wakawa wamepotea kwenye game?
Sio kwamba mimi naweza nikatoka hapa nikamfuata mtu ambaye najua kabisa kwamba mimi namzidi na nina nafasi kuliko yeye, mimi nimfuate kwamba njoo tufanye kazi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyo ambaye yuko chini ndo anatakiwa awe na njaa ya mafanikio, kwa sababu hata sisi pia tulipitia hiyo sehemu. Tulihangaika ili kuwa hapa. Hatukukaa tu tukasubiri mtu atutafute, no. Hata hizi management tulikuwa tunazisumbua sana. Mimi watu wananitafuta sana, hey blaza nisaidie nipate management, nitafutie management bro. Hata mimi nilisumbuka na sikumuombaga mtu kwamba nitafutie, nilikuwa natafuta mwenyewe nahangaika kwa watu nisaidie, nisupport. Kwa sababu mimi nilianza mziki kwenye kundi na nilivyotoka kwenye kundi, namshukuru Mungu nilitoka tayari nina jina na nilianza kutafutwa mimi. Lakini mwisho wa siku baada ya kuona kwamba no, hawa watu wanaonifuata hawako serious, wanakuja kwa ajili ya mafanikio yao, nikaanza mimi mwenyewe sasa kutafuta mtu ambaye najua atakuwa serious na tufanye kazi.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa mimi ni washauri kwamba wasisubiri watafutwe, wao ndo wa kutafuta. Na mtu huwa akae kwa kuangalia kwamba no, mtu fulani namuogopa, najua huyu nikienda kumwambia hivi sina hela za kumlipa, ama huyu sina uwezo wa kusema kwamba nifanye. No, mwambie mtu kwanza. Yaani hakikisha kwanza unajaribu kufanya kile ambacho unaona hakiwezekani. Jaribu kwanza, yeah. Kujaribu ndo kila kitu.
Na ili tuweze kufikia mwisho wa kipindi chetu, tunahitaji neno moja kwa watazamaji wetu wa Joez Media pamoja na mashabiki zako wote ambao wataweza kukufuatilia kwa ujumla.
Ya, mimi niseme nawapenda sana, na nadhani ni mara ya kwanza kuwepo kwenye kamera za Joez. Yes, ya, so kikubwa waendelee kuwa follow, wanifollow pia, na wakae tu tayari kupokea kazi zangu. Soon nitakuwa vizuri na kazi tatu kama nilivyosema, zikipungua sana zitakuwa mbili ambazo nitakwenda kuachia kabla ya mwaka haujaisha, na ningehitaji sana support yao. Yeah.
Ya, nafikiri mpenzi mtazamaji wa Joez Media, nafikiri kwa hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. So cha kufanya kusub, kulike na comment pia na kushare na kuturn on notification na kuanza kupata update zetu za kila siku.